Karibu sasa katika kipindi cha Tuyachunguze Maandiko, ni wakati wa kukesha. Leo hii Mchungaji Mwakalinga tayari yuko hapa kwa ajili ya kutoa somo ambalo ameweza kuliandaa kwa siku hii hapa ya leo. Lakini kikubwa kwako msikilizaji kutoka maeneo yote ambayo uko kwa sasa, tengeneza utulivu ambao utakufanya uweze kulipokea somo hili na kujifunza mambo mbalimbali ambayo yameweza kuandaliwa na Mchungaji Emmanuel Mwakalinga. Mwongozaji na msimamizi wa kipindi hiki, la kwangu jina naitwa Albentino Kayombo. Lakini kabla hatujaenda mbali na hatujafanya chochote hapa ndani, niweze kumkaribisha Mchungaji Mwakalinga aweze kutukabidhi kwanza mikononi mwa Mungu. Karibu sana mchungaji.
Wapendwa, tufumbe macho yetu tupate kuomba. Baba yetu uliye mwema, muumba mbingu na nchi, muumbaji wetu, tunakualika masaa haya tunaponyenyekea chini ya miguu yako, ukapate kutufundisha kwa Roho wako mwema. Malaika zako waandamane nasi, utawale kila kitu kitakachoendeshwa mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina lake Yesu, amen.
Amen. Haya, msikilizaji, Mchungaji Mwakalinga ameongozana hapa na msaidizi wake. Yupo hapa pia naye atajitambulisha, lakini pia kuna afisa habari na afisa habari msaidizi. Leo wako wote wawili hapa ndani katika studio zetu za Radio Best FM. Lakini tuanze na msaidizi wa mchungaji aweze kujitambulisha. Karibu.
Asante sana, naitwa Amos Msanga, msaidizi wa mchungaji.
Naam, asante sana. Lakini pia yupo afisa habari naye pia labda kama anaweza akaongea chochote, karibu pia.
Asante sana, ninaitwa Petro Tumaini, ninakukaribisha sana katika kipindi cha mafundisho ya Biblia.
Naam, yupo pia hapa afisa habari msaidizi. Karibu pia uweze kujitambulisha kwa wasikilizaji.
Amina. Kwa majina naitwa Kelvin Mwinuka.
Asante. Hii ndio crew ambayo ameweza kuongoza nayo Mchungaji Emmanuel Mwakalinga usiku huu hapa wa leo katika kipindi hiki cha Tuyachunguze Maandiko. Ni wakati wa kukesha na Mchungaji Emmanuel Mwakalinga. Lakini kwa sasa moja kwa moja nigeukie kwake Mchungaji Emmanuel Mwakalinga. Leo usiku huu katika kipindi hiki ni somo gani ambalo ameweza kutuandalia?
Somo la leo lina kichwa kinachosema, Je, Wayahudi na watu wa mataifa Mungu anawachukuliaje? Dini ya Wayahudi na dini ya watu wa mataifa ni tofauti au ni moja? Hayo ndiyo tunakwenda kujifunza siku ya leo. Lakini kabla sijaingia katika somo la leo, nimepokea maswali mengi kutoka kwa wasikilizaji wangu ambao wananiandikia message. Bado watu hawajajua Sabato ni lini, tunahakikishaje kwamba Sabato ni Jumamosi? Sasa nimeleta vitabu vingi vya madhehebu mbalimbali ambavyo vina ushahidi na Biblia yenyewe itatusaidia. Na kabla sijaendelea, basi tutavisoma vitabu hivyo vyote. Nimeleta vitabu kama 1, 2, 3, 4, 5, kama 6. Sasa tuone kwamba hivyo vyote tubishane navyo, tuone kwamba ni vya uongo, ila akili yako ndio iko sahihi. Si utakuwa na matatizo? Maana ni mashirika yaliyoandika vitabu hivi, wala sio mtu mmoja. Kuna shirika la elimu la taifa, kuna Qur'ani dini ya Waislamu, kuna Biblia iliyotolewa na kanisa Katoliki, kuna bustani ya Katekista, kuna kitabu cha mashahidi wa Yehova, halafu kuna katekesimo ya kanisa la Moravian Church in Tanganyika. Sasa wote wawe waongo, ila akili yako tu ndio iwe ya kweli, utakuwa na matatizo tu. Lazima unyenyekee, ufike mahali unyenyekee kwamba na wewe unaweza ukafundishwa. Ninashukuru kwamba wengine sio wabishi, wanaelewa habari kama hii, halafu hawaendelei kubisha. Wengine wanaendelea kubisha. Sasa hao hatutaweza kuwasaidia, maana hata Mungu hawezi kuokoa wote, ila tu kwa unyenyekevu kubali kufundishwa.
Amen.
Basi ili tuijue Sabato, tunachukua kwanza kamusi ya Kiswahili sanifu iliyotungwa na wataalamu wa elimu Tanzania, wataalamu wa Kiswahili. Neno Sabato, hebu niambie katika tafsiri ya Kiswahili sanifu, kamusi hii ni ukurasa wa ngapi?
Kwa kamusi ni kurasa 245 kwenye herufi S, neno Sabato wanasema siku ya Jumamosi, siku ya kumwabudu Mungu kama litumikavyo katika Biblia.
Kwa hiyo kamusi ya Kiswahili inasema kwamba siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi Siku ya kumwabudu Mungu kama litumikavyo katika Biblia. Kwa hiyo ujue kwamba kuna siku ya kuabudu miungu, lakini siku ya kumwabudu Mungu ni Jumamosi. Tunakwenda tena kitabu kingine. Hebu tuangalie kitabu cha wa Moravian, kisome hapa juu, kinaitwa Katekisimu, inaitwaje?
Kimeandikwa mafundisho ya Kikristo, Katekisimu ya Kanisa la Moravian Tanganyika,
Aya, fungua ukurasa wa 10.
ukurasa wa 10. Siku ya Bwana imewekwa tangu lini?
Ndio.
Bwana ameiweka tangu mwanzo wa ulimwengu.
Aha.
Waisraeli walipumzika siku ya Jumamosi, kwenye mabano wameweka Sabato.
Aha.
Sisi Wakristo twaitakasa siku ya Jumapili, kwenye mabano siku ya Bwana, tukikumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Oh.
Kanisa limeifuata kawaida hii tangu nyakati za mitume wenyewe.
Aha. Eti limefuata kawaida, sio amri ya Mungu, eti ni kawaida. Kanisa ndio limeamua kufuata, lakini Mungu alivyoiweka Sabato inaangukia Jumamosi, na ndio aliyowapa Waisraeli. Na leo tunakwenda kujifunza Waisraeli waliopewa na Mungu, wao ibada yao ikoje, na sisi Waswahili ibada yetu itakuweje? Hiyo ndio tutakwenda kujifunza siku ya leo. Hebu tuingie kitabu cha Mashahidi wa Yehova, kinaandikwaje hapa juu?
Hapa nje kimeandika kutoa sababu kwa kutumia maandiko
Ukurasa wa kitabu hiki ni ukurasa,
269.
alafu utakwenda mpaka 270. Hebu soma neno Sabato.
Neno Sabato, neno jeusi wa Meliboldi wanasema fasili. Sabato ni neno lililochukuliwa kutoka neno la Kiebrania Shabbat, kumaanisha pumziko, kukoma, kuacha. Mfumo wa kisabato ulioelezwa katika sheria ya Musa ulitia ndani siku ya Sabato ya kila juma, siku kadhaa za ziada zilizotajwa waziwazi katika kila mwaka, mwaka wa saba, mwaka wa 50, Sabato ya kila juma ya Wayahudi, siku ya saba ya juma lao la kalenda ni kutoka machweo siku ya Ijumaa mpaka machweo siku ya Jumamosi.
Yaani jua linapozama Ijumaa mpaka jua linapozama Jumamosi ndiyo inayoitwa Sabato, haianguki mahali pengine. Kwa hiyo tumeona hawa ni mashahidi wa Yehova. Wanasema Jumapili imetoka wapi? Hebu tuangalie katika ukurasa wa 260 70. Wanasema Jumapili imetoka wapi? Hebu
Ukurasa 270, Jumapili, siku ya jua kwenye mabano. Ilikujaje kuwa siku kubwa ya ibada kwa sehemu kubwa ya jumuiya ya Wakristo? Ijapokuwa Kristo alifufuka siku ya kwanza ya juma ambayo sasa huitwa Jumapili, Biblia haina agizo la kuweka kando siku hiyo ya juma kuwa takatifu. Kutunzwa kwa jina lake la kipagani Dies Solis au siku ya jua kwa ajili ya sikukuu ya Kikristo ya kila juma ni kwa kadiri kubwa kwa sababu ya muungano wa upagani liitwalo
na liitwalo.
ono la Kikristo, ambalo kwalo siku ya kwanza ya juma ilipendekezwa na Konstantino katika amri katika mwaka 321 kwa raia zake wapagani wa Kristo pia kuwa ndiyo siku yenye kuheshimiwa ya jua. Ulikuwa mtindo wake wa kupatanisha dini zenye kutofautiana na milki chini ya shirika moja la ujumla.
Aha, kumbe Konstantino ndio aliyopatanisha Wakristo na wapagani wawe shirika moja. Kwa hiyo dini ya Jumapili sasa hivi ni umoja wa wapagani na Wakristo, ndio dini iliyopo sasa hivi inayosali Jumapili. Lakini Mungu yeye siku yake ni Jumamosi, ndiyo siku ya ibada na inaitwa Sabato, lakini Jumapili ni muungano wa wapagani na Wakristo. Kwa hiyo unaweza kaamua kuwa shirika lako ni la wapagani, unakuwa unabaki pale hapo. Sasa ni hiari yako, wala sio useme kwamba nilikuwa sielewi, nilidanganywa. Wewe tumia akili yako na masikio yako, umebeba kichwa kikusaidie, ili kisiwe mzigo usioweza kukusaidia, kikusaidie kukutatulia matatizo. Sio kinaning'inia tu, hakina msaada wowote, kinaning'inia juu. Mungu akusaidie msikilizaji wangu. Sasa tuangalie kitabu kingine cha Wakatoliki. Jumapili imetoka wapi? Kinaitwa Bustani ya
Bustani ya Katekista, Mhubiri Mlezi, Mwalimu wa Dini, kimeandikwa na Padre Raphael Rodrick. Anasema majibu kwa wale wanaotafuta ukweli, ukurasa wa 74.
kwanza, usome wa 73. Wanasemaje?
Desturi za Kanisa Katoliki, tuwajibu wenye mashaka.
Aha, ziko desturi za kanisa Katoliki, liko neno la Mungu. Kwa hiyo unachagua kwamba nitafuata desturi za kanisa Katoliki Au unafuata neno la Mungu? Sasa hapo usiseme nimechanganyikiwa. Unajichanganya mwenyewe. Hebu tuwasikilize Wakatoliki, desturi zao zinawaongoza wafanye vitu gani? Hebu soma hapa panaposema, je, Krismasi kilitoka wapi?
Je, Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba? Kwa kweli hakuna anayejua tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Tarehe 25 Disemba ilikuwa sikukuu kubwa kwa wapagani, walikuwa wakifanya ibada zao kwa Mungu jua.
Endelea.
Kwenye karne ya 4 mwaka 336 baada ya Kristo, Wakristo, viongozi wa kanisa kwenye mabano, walionelea siku hiyo washerehekee kuzaliwa kwa Yesu, mwanga, nuru ya ulimwengu. Lengo kubwa lilikuwa kuwahusisha pia wapagani katika kumshangilia Yesu badala ya miungu ya uongo. Ni utamadunisho wa sikukuu.
Kumbe desturi za kanisa Katoliki kusherehekea Krismasi ni muungano wa wapagani walioabudu jua na walioitwa Wakristo, eti wakaonelea waungane pamoja kusherehekea. Sasa unashangaa sherehe yenyewe asili yake ni ya wapagani. Wakristo na wenyewe wanajichomeka, wanasema sisi tutamshangilia Yesu kwenye sikukuu yenu ya kipagani. Ni kitu cha ajabu sana kwamba kanisa linaongozwa na wapagani. Hapo akili yako ifunguke kabisa. Kwa nini ungane na wapagani wakati dini yako inategemea Biblia? Imekuweje uhame Biblia, neno la Mungu, ukaungane na desturi za wapagani? Hapo akili yako kichwani, kila mwenye akili atumie ubongo wake vizuri. Hebu tuangalie Sabato, Jumapili, ukurasa 70 na ngapi? 74. Jumapili imekujaje? Hebu soma hapa.
Anasema ndiyo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321 Mfalme Konstantino alivyotangaza rasmi kwamba Jumapili iwe siku ya Bwana, Wakristo wapumzike na kusali. Hayo ndiyo mapokeo ya makanisa mengi.
Aha, mashahidi wa Yehova wamesema Konstantino ndiye aliyetangaza. Wakatoliki wamesema Konstantino aliyetangaza. Sasa hao wote wanamsingizia Konstantino. Hebu tuangalie Waislamu. Chukua Qur'an. Tuangalie Waislamu wanamsingizia nani aliyeleta Jumapili. Kwa hiyo utumie akili yako tu kwamba unafuata Mungu Konstantino au Mungu aliyekuumba. Hapo ni akili yako mwa baba yangu na mama yangu, usiseme nilipotezwa. Ulipotezwa, sasa Yesu anakurudisha kwenye njia. Hebu iangalie hii Qur'ani, imeandikwa Qur'ani hii na nani? Imeandikwaje hapa ndani?
Qur'ani tukufu pamoja na tafsiri na maelezo kwa Kiswahili imetafsiriwa na Sheikh Mubaraka Ahmadi HA.
Imechapishwa lini?
Imechapishwa mwaka 1981.
Asante sana. Sasa twende ukurasa 342.
Surati At-Tauba.
Aha, Surat At-Tauba. Hebu soma hapa, wanasema Jumapili imetoka wapi?
Jumapili kufanywa sabato ni upagani, maelezo yaliyoandikwa kwa kichwa kikubwa. Anasema kubadilishwa kwa sabato ya Kiyahudi iliyoamrishwa katika amri 10 kutoka Jumamosi kuitia katika Jumapili pia ni jambo la kipagani. Mfalme Konstantino kabla hajaingia Ukristo alikuwa akimwabudu Apollo, mungu jua. Ingawa aliingia Ukristo, muhuri wake ulidumu kuwa na chapa ya Apollo na uliandikwa kwa jua asiyeshindika, rafiki yangu. Konstantino hakwenda kinyume na dini ya jadi yao iliyopendelewa sana na watu. Kwake yeye jina la Kristo lilikuwa fani ya Mungu jua. Makanisa ya kipagani aliyaweka imara yakiendesha ibada zao na kanuni zao. Siku ya Jumapili, kama tulivyokwisha sema, ndiyo ilikuwa ikiabudiwa jua, mungu mkuu wa Warumi. Ili kuwaheshimu Warumi waabudu jua, Konstantino asingefanya jambo zuri zaidi kuliko kufanya hiyo hiyo Jumapili ya wapagani iwe sabato ya Wakristo. Nayo imedumu hata leo.
Hebu tuangalie hawa ni Waislamu hawa, wala sio Wakristo kwamba wanashabikia kitu fulani. Wao wanasema tu ukweli. Hebu tuangalie na wanasemaje kuhusu Yesu. Yesu eti alibadilisha, alipokuja hapa alibadilisha amri ya Sabato.
Amri ya Sabato katika Qur'ani hii kurasa 342 inasema amri ya Sabato ilishikwa tangu miaka na miaka, iligeuzwa kwa amri ya makasisi na mapadre. Ajabu ni hii ya kwamba hata Yesu hakutoa amri ya kuacha Jumamosi iliyo ni siku ya Sabato na kushika Jumapili badala yake. Katika kitabu kiitwacho Maandiko Matakatifu yasemaje?
Padre Pitway ameeleza ya kwamba wamefanya hivi kwa sababu Yesu alifufuka siku ya Jumapili. Amekubali ya kwamba mapadre ndio waliobuni amri hiyo wenyewe, wakawashurutisha Wakristo wengine washike fundisho lao kinyume na Biblia. Yesu alikaa na wafuasi wake siku 40 baada kutoka kabrini, ukisoma Matendo 1:3, lakini hakuthubutu kugeuza siku iliyobarikiwa na Mungu, Mwanzo 2 fungu la 3. Kwa sababu hizi na nyinginezo, imesemwa ya kwamba wamekubali Wakristo karibu wote.
Inatosha. Kwa hiyo mashahidi watatu, Wakatoliki wanakiri Jumapili imeletwa na Konstantino ambaye alikuwa mfalme mpagani. Kwa hiyo dini ya wapagani ndio ilikuwa nasali Jumapili. Haya, mashahidi wamekubali wapagani ndio wenye asili ya kusali Jumapili. Kwa hiyo Wakristo wakajiunga na wapagani kuabudu jua pamoja na wapagani. Tunakuja katika Waislamu, nao wamesema hilo hilo. Sasa hao wote ni waongo kukwambia kwamba Jumapili sio siku ya Mungu, ila Jumamosi ndio siku ya Mungu. Wote ni waongo hao. Wakatoliki waongo, Waislamu waongo, mashahidi waongo. Haya, tumekuja Moraviani ni waongo, tuje Kamusi ni waongo.
Moravian.
Utakuwa na akili sawa sawa kama huna matatizo? Jaribu tu kukaa vizuri, utulie kidogo, kwamba la hawa wote wanasema kitu kimoja. Tunakwenda Biblia ya Kanisa Katoliki ambayo imetolewa na Kanisa Katoliki. Hebu isome hapa.
Biblia habari njema kwa watu wote yenye vitabu vya Deuterokanoni, tafsiri ya ushirikiano wa makanisa, toleo kwa kanisa Katoliki.
Hii ni tafsiri imetolewa na makanisa yote, lakini ni toleo maalum kwa Kanisa Katoliki. Wanasema Sabato ni kitu gani?
Ukurasa 324, orodha ya maneno, neno Sabato, siku ya mapumziko, kwenye mabano wamesema kwa watu na wanyama, ambayo Wayahudi walikumbuka kupumzika kwa Mungu baada ya kuumba. Siku hiyo Wayahudi waliadhimisha kutoka kwao Misri. Iliadhimishwa kuanzia jioni ya siku ya Ijumaa mpaka jioni ya siku ya Jumamosi. Wamenukuu na fungu la Kutoka 20 mstari wa 8 hadi 11, Kumbukumbu la Torati 5:12 hadi 15.
Kwa hiyo Sabato ya uumbaji, Sabato ambayo Mungu mtakatifu tunayemwabudu, ambayo ndio ameiagiza tusali siku yenyewe, jamani, yani tusibabaishane. Siku ya Mungu hiyo inaitwa, inaanzia Ijumaa jua linapozama mpaka Ijumaa, mpaka Jumamosi jua linapozama. Hivi vitabu vyote uvikatae. Sasa wewe akili yako inakutuma ili iweje? Nimeona kwa wale ambao walikuwa bado hawajaelewa tuwatangulizie hicho kitu. Na sasa tunaingia kwenye somo letu la siku ya leo. Somo letu la siku ya leo linasema, je, dini ya Wayahudi na watu wa mataifa ni tofauti? Tunakwenda kisa cha mwana mpotevu katika Luka sura ya 15. Tutaanza fungu la 11 mpaka 32. Msomaji wangu, twende haraka, muda umetuacha. Luka 15 fungu la 11 mpaka 32.
Neno la Bwana linasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akamgawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba alimwambia mwana wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi.
Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kukaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maanake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana-mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Kisa cha wana wawili, baba na wana wake wawili. Tunakwenda kujifunza Yesu alikuwa anaongelea nini, maana huo ulikuwa ni mfano. Katika sura yote ya 15 ni mifano mitupu. Kuna shilingi iliyopotea mfano, mwana kondoo aliyopotea mfano, mwana mpotevu mfano. Sasa tunataka kujua fafanuzi yake ni nini. Biblia yenyewe inakwenda kutuambia mwana mpotevu alikuwa ni nani. Sasa tunakwenda kuanza ili tujue mwana mpotevu ni nani, inabidi tupate historia ya binadamu katika sayari hii. Adamu aliumbwa wa kwanza, akamzaa Kaini, Kaini akafuatiwa na Habili. Kaini akamuua ndugu yake, Habili akafa, akabaki Kaini aliyelaaniwa, Adamu akakosa mtoto. Mungu akamjalia tena Adamu akazaa mtoto wa pili, wa tatu aliyeitwa Seti, akawa ndiye mtoto mkubwa mrithi wa nyumbani, maana Kaini amelaaniwa, Habili amekufa. Baada ya Seti, Seti akamzaa Enoshi, Enoshi akamzaa Kenani, Kenani akamzaa Mahalaleli, Mahalaleli akamzaa Yaredi, Yaredi akamzaa Henoko, Henoko akamzaa Methusela, Methusela akamzaa Lameki, Lameki akamzaa Nuhu. Nuhu ndiye aliyesalimika katika safina. Nuhu akazaa watoto watatu. Jafethi alikuwa mkubwa, Shemu wa pili, Hamu wa mwisho. Lakini kwa sababu ya kumcha Mungu akaonekana Shemu ukoo wake unamcha Mungu, Jafethi akawa muasi na Hamu akawa muasi. Hawa watoto wawili waliokuwa wameasi wakaondolewa kwenye urithi wa baba yao. Kwa hiyo katika familia ya Nuhu, Shemu akachukua nafasi ya kuwa mrithi. Shemu akamzaa Alfaksad, Alfaksad akamzaa Sera, Sera akamzaa Eberi, Eberi akamzaa Pelegi, Pelegi akamzaa Reu, Reu akamzaa Serugi, Serugi akamzaa Nahori, Nahori akamzaa Tera, Tera akamzaa Abrahamu. Abrahamu ndiye aliyemzaa Isaka, Isaka aliyemzaa Yakobo ambaye anaitwa Israeli. Mbele za Mungu Israeli ni nani? Sasa tunakwenda Kutoka 4 fungu la 22 na 23.
Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekuambia, mpe mwanangu ruhusa aende, ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamua mwanao mzaliwa wa kwanza wako.
Angalia Mungu katika mataifa ya dunia, Israeli ndiye firstborn wa Mungu, ndiye mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo yule baba aliyekuwa na wana wawili ni Mungu mwenyewe. Aha, mtoto wake mkubwa alikuwa ni Israeli. Ndio maana anamwambia Farao, mpe ruhusa mwanangu aende zake anitumikie. Maana aliyeanza kumtumikia Mungu wa mbinguni katika mataifa ya dunia ni Israeli. Sasa tunamkuta Israeli alibaki nyumbani kwa Mungu akifanya nini? Mungu akamwambia, sasa nataka nikwambie wewe nimekuchagua kuliko mataifa yote. Hebu soma Kutoka 19 fungu la 4 mpaka la 6.
Mmeona jinsi Yakobo, mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, Hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Kwa hiyo wana wa Israeli ndiye mzaliwa wa kwanza ambaye aliteuliwa katika makabila ya watu awe mwanawe mkubwa. Halafu ndiye ambaye apewe heshima ya kuwa kuhani, yani mchungaji wa mataifa yote, ambaye anapatanisha mataifa yote yaliyotenda dhambi. Ukuhani manake upatanisho na Mungu aliyekosewa. Kwa hiyo Israeli waliteuliwa rasmi kuwa kuhani wa Mungu juu ya dunia hii, na anasema pamoja na kwamba ninyi nimewateua, lakini bado dunia bado ni mali yangu. Tunakwenda kuangalia kitu kingine cha ajabu. Mungu akanena na wana wa Israeli akawapa amri 10 katika mlima Sinai. Alipowapa zile amri 10, zile amri 10 ndizo zimekuwa msingi wa maisha yote ya binadamu katika ulimwengu huu. Usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, ikumbuke siku ya Sabato itakase, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usitamani chochote alicho nacho jirani yako. Ndio msingi wa maisha ya mwanadamu katika sayari hii, lakini aliyepewa ni Israeli. Wa Afrika, Wazungu, wa China, wa Arabu hawajawahi kupewa, wala Warusi. Ni Waisraeli peke yao walizungumza na Mungu katika mlima Sinai. Kwa nini? Ndiye mtoto wake mrithi, ndiye aliyekabidhiwa vitu. Hakukabidhiwa hivyo vitu tu. Hebu tuangalie Warumi 9 fungu la kwanza mpaka 5. Walipewa vitu vingine Waisraeli. Ni vitu gani hivyo?
Warumi 9:1-5, neno la Bwana linasema, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu, ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli, wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake. Fungu la 5, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Amina. Waisraeli ndio waliitwa wana wa Mungu. Walipewa utukufu, walipewa maagano, walipewa torati, walipewa ibada ya Mungu, wakapewa na ahadi zake. Mataifa yote hawajawahi kukabidhiwa hicho kitu. Ni taifa moja katika dunia hii ambalo liliwahi kukaa chini ya mlima Sinai kupewa maagizo na Mungu. Hakuna taifa jingine zaidi ya hilo. Mtu anayejidanganya kwamba taifa fulani liliweza kusikiliza habari za Mungu, huyo ni muongo, maana hana ushahidi wowote. Lakini maandiko yote ya Biblia yanashuhudia Mungu alinena na Waisraeli peke yao, na aliwatoa Misri kati ya taifa ili wawe ukuhani, taifa teule, taifa la miliki yake, ili liweze kupewa mambo yote niliyoyasoma, kuitwa wana wa Mungu, utukufu, maagano, torati, ibada, namna ya kumwabudu Mungu walipewa Waisraeli. Taifa lingine halijawahi kupewa katika dunia hii. Sasa tusikilize. Je, Mungu alikusudia kwamba mataifa mengine wataokolewa kutoka wapi? Yohana 4:22.
Imeandikwa, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Na ndiyo maana utaangalia wanafunzi wa Yesu, ukiangalia majina yao ni mmoja tu ambaye unaweza kukuta asili yake ni kama haijulikani kama alikuwa Myahudi, lakini wengine wote walikuwa Wayahudi, wote walikuwa Wayahudi. Na hawa Wayahudi ndio waliomuona Yesu, waliongea naye, walishirikiana naye, wakatenda kazi, akawabariki, akawajaza Roho Mtakatifu. Wayahudi. Hawa Wayahudi ndio ambao wanasema wokovu natoka kwao. Kwa hiyo mtu ambaye anawachukia Wayahudi ana matatizo, akili yake ina matatizo. Kwa sababu ukiwachukia Wayahudi, wokovu utaupata wapi? Yesu anasema wokovu watoka kwa Wayahudi. Ni Yesu huyo. Sasa ukiwachukia Wayahudi, sijui utapata wokovu kutoka wapi. Hapo ufikirie vizuri. Usichanganywe na watu ambao wana biashara zao kutumia Biblia, wanakuchanganya. Unataka kuokolewa? Utaokolewa kupitia Wayahudi. Sasa tutakwenda kujifunza mwana mdogo huyu yeye ni nani?
ambaye baadaye anatafutwa. Hebu tusoma Mathayo 28 fungu la 18 mpaka 20. Mathayo 28 18 mpaka 20.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Yesu sasa anatoa nafasi kwa mwana mdogo naye atafutwe. Enendeni ulimwenguni mwote. Nani wanatumwa? Wayahudi. Mukaihubiri Injili kwa kila kiumbe, mukawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote. Kuyashika mangapi? Yote. Leo mafundisho ya Yesu yanapigwa chini, yameletwa mafundisho ya mataifa, ndiyo yaliyoingizwa ndani ya kitabu cha Mungu. Na ndiyo maana tumesoma vitabu vyote hivyo. Ibada ya Jumapili haijafundishwa na Yesu. Wakristo wameitoa kwa wapagani, watu wa mataifa, wala sio fundisho la Yesu. Yesu anajiita yeye ni Bwana wa Sabato, ndiye ambaye siku sita alifanya kazi, ya saba akapumzika. Maana Yohana 1 fungu la kwanza mpaka 3 linasema hivi: hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndiye aliyefanyika mwili akakaa kwetu, ndiye Yesu huyo. Na ndiyo maana anajiita yeye ni Bwana wa Sabato, maana ndiye aliyeumba vitu vyote tunavyoviona. Ndiye anajiita Bwana, ni Bwana Mungu, ndiye Bwana wa Sabato aliyoiweka. Kwa hiyo Yesu hakuja kuivunja Sabato. Mathayo 5 fungu la 17 mpaka 18. Yesu hakuja kuondoa Sabato. Hebu soma.
Mathayo 5 fungu la 17 mpaka 18 imeandikwa, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Sasa tunamuona Yesu anakataa, anasema hata hakataondoka kayodi wala kanukta, hakataondoka. Hebu ongoza fungu la 19.
Imeandikwa, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja